Mwana Has_Billion baada ya maneno kuwa mengi kuhusiana na ujenzi mpya wa makao mapya ya Harmonize ambayo yalianza kuongelewa kipindi cha nyuma, and finally this time around ameonyesha rasmi ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ya kwamba anaingia kwenye ujenzi mpya, makao mapya, tayari umeanza, na sio kwamba umeanza leo. Of course, kupitia hii picha ambayo ameweza kushare na sisi inaonyesha ni namna gani ambavyo ujenzi umefanyika toka kitambo, na hata maneno yalipokuwa yanaongeleka kwamba Harmonize anajenga jengo jipya kwa ajili ya radio, Harmonize anajenga jengo jipya kwa ajili ya television, Konde FM na Konde TV, basi ni maneno ambayo hata kama yalikuwa hayaendani kwa 100%, basi yalikuwa tayari ni maneno ambayo yako kwenye utekelezaji. Issue ilikuwa ni kufahamu, je, jengo ambalo analijenga ni jengo linalohusiana na TV ama radio? Jengo ambalo analitengeneza ni jengo ambalo litakaa kibiashara ama ni jengo ambalo atatengeneza mjengo wa kwake mwenyewe ambao utakuwa ni mjengo kwa ajili ya kuishi? Ukipita mitandaoni kwenye baadhi ya digital platforms, kuna baadhi ya watu ambao wamekwambia Harmonize ajenga kituo cha radio, na kuna baadhi ya wengine watakwambia Harmonize anajenga kituo cha television na radio pamoja. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao watakwambia kwamba Harmonize anajenga nyumba ya ndoto yake. Achana na nyumba ambazo zinanunulika, anatengeneza na anajenga jumba la ndoto zake. Harmonize kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amethibitisha kwamba ujenzi ulishaanza kitambo na maeneo ambayo bado hajaweka wazi. Alichokiandika tu ameandika Mvumoni ya MVUMONI Mvumoni, na akawa ameshare picha mbili ambazo pia unaziona kupitia hii video. Picha kwanza inaonyesha namna ambavyo jengo litakavyokuwa mara baada ya kuweza kukamilika, na picha pili ndo hii picha ambayo inaonyesha pia namna ambavyo jengo limeshaanza kujengwa. Ukitazama namna ambavyo wamepiga picha ya mwanzoni kabisa ambapo panaonyesha nguzo zile ambazo zimesimikwa kwa ajili ya hilo jengo, na pembezoni pia unaona namna ambavyo pia baadhi ya maeneo ya jengo jipya na jengo hili ambalo linajengwa yatakavyokuwa yanaonekana. So ni confirmation ya kwamba ujenzi wa kile ambacho amekirenga tayari umeshaanza. Issue ni kwamba utakuwa ni ujenzi kwa ajili ya kituo cha television, yani Konde TV ama Konde FM, ama utakuwa tu ni ujenzi kwa ajili ya himaya yake ya maisha. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea hii update kila ambavyo namna ambavyo tutakuwa tumezipokea, pia tutakuwa tunasogeza kwa ajili yako. For this time, for the meantime, wacha nikuache na hii hapa.
Wow. Habari za asubuhi. Wow, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii kushinda tuzo ya mwisho kabisa kwa usiku wa leo, if I'm not mistaken. This means a lot to me. Kama nilivyosema mwanzo kwamba we are one, we are Tanzania. When it's come to music, when it's come to national, we are one. So this one goes to all my brothers and sisters ambao walitamani maskini ya Mungu leo kutimiza ndoto yao, lakini bahati haijaja kwao. So let's keep pushing and there's always next time. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali yangu kwa maandalizi mazuri. Umetuweka pamoja kama vijana. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba serikali yetu ya Tanzania as taasisi kwamba tuko very stronger na sisi natulea kama ni vijana wake. Ukisusa tunakuita na tunakupa. So this is two for you, two for me, and Alikiba amechukua tano wengine. So share to everybody who voted for us. This is Tanzania. We are one. We're taking our music to the world. One love. This is KondeBoy. Thank you so much. Oh, I'm sorry. This is for the Queen as well.
Habari zenu. Nadhani wengi tunalingana, kwa hiyo haina haja ya kuendelea na salamu nyingine. Kwanza nimefurahi kwa kuitikia kwenu.
Pili niseme tu, nimesema leo niongee kwa sababu nimechoka na kweli nahitaji kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, alafu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.